Huduma ambayo ina Roho Mtakatifu, utaweza kuona jinsi ambavyo kuna kuwa na uwezo wa Mungu, kuna kuwa na nguvu za Mungu za kuwafungua watu bila kuwapa mafuta, bila kuambia watu wakanyage mafuta, bila kuambia watu wanywe maji, bila kuambia watu wachukue sijui vitambaa, bila kula keki, bila kufanya nini. Yuko Roho Mtakatifu, uwezo utokao juu, uwezo utokao juu. Hayo ni mafuta tosha ambayo yakiwa ndani ya mtumishi, kila nira inasalimu amri, pepo wanasalimu amri, wagonjwa wanapona, vipofu wanafunguliwa, viwete wanatembea, waliotasa wanazaa watoto, viziwi wanasikia, kwa sababu mahali hapo yuko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafuta yatokayo juu. Anointing inatoka kwa Bwana, upako unatoka juu. Lakini leo unaambiwa chukua mafuta hayo. Huo si uganga tu, huo ni uganga. Na watu wengi leo wanaoitwa Kristo wana uganga kwenye nyumba zao. Wana mafuta ambayo sasa unayachukua, eti akitaka kulala ndio anachukua yale mafuta anaenda kupakapaka, sio kwenye mlango, kwenye madirisha, mengine anaweka kitandani pale, eti akilala sasa wachawi wasije. Huo ni uganga. Huo ni uganga. Nasema huo ni uganga. Lakini mtapokea nguvu. Hiyo nguvu ikishawajilia kutoka juu, Roho Mtakatifu yeye atawafundisha yote, yeye atawakumbusha yote. Amen. Tunahitaji nyakati hizi, nyakati tulizo nazo hizi, tunahitaji turudi kwenye maagizo ya Bwana. Lazima tulione kanisa lenye nguvu nyakati hizi kama lilivyokuwa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walikuwa wanatumia maji. Kanisa la kwanza walikuwa watu wanaonyeshwa mafuta wala kukanyaga mafuta. Kanisa la kwanza walikuwa watu wanalishwa keki, wanapewa fagio na chumvi, sio na vitu gani. Huo ni uganga. Tunamhitaji Roho Mtakatifu nyakati tulizo nazo, tuweze kuona kanisa lenye nguvu kama lilivyokuwa kanisa la mwanzo, katika jina la Yesu. Amen.